Mambo vipi mtazamaji wa Fresh TV? Hii ni Fresh TV Tanzania na leo kwenye new update ya Fresh TV Tanzania tuna exclusive kubwa sana ambayo tunaweza tukakwambia wewe mdau wa Fresh TV, huenda sehemu yoyote ile huwezi kuipata, utaipata hapa hapa ndani ya Fresh TV Tanzania. Basi baki kwenye moja ya Tinga nambari 1 online TV ambayo inafanya vizuri sana kwenye entertainment, michezo na sehemu mbalimbali za habari. Lakini kubwa zaidi ni kushauri tu, kama hujasubscribe, huu ndio muda sahihi kabisa wa kusubscribe, pia kulike, kucomment na kushare ili uweze kuwa mwanafamilia wa Fresh TV. Na kama hujapitia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, tunapatikana pale Instagram kama Fresh TV Tanzania, pale Facebook kama Fresh TV. Pia unaweza ukatembelea kwenye page yangu, napatikana kama maka_tz pale Instagram. Pia TikTok unapatikana kama maka_tz, Facebook unapatikana kama Makaheli. Tukaweza kupiga story na mambo mengine ya kuendelea. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Hususani tunaona mwaka huu umekuwa ni mwaka wa matukio makubwa sana ya mafanikio kwenye upande mzima wa tasnia mbalimbali kuanzia mpira na mziki. Kwa hiyo tunaendelea kushukuru kwa hilo. Pia tunaendelea kumshukuru Mama Kizimkazi kwa kile ambacho anakionyesha kwamba anapambania kwenye tasnia mbalimbali. So tushukuru kwa BASATA ambao wanasimamia upande wa tasnia, pia tushukuru kwa upande wa TFF ambao wanashikilia gurudumu zima la kusimamia haki za mpira. Lakini pia tushukuru wizara inayohusiana na masuala ya sanaa na tamaduni na michezo, wizara ambayo ni nyeti kabisa. Lakini kikubwa Mwana FA akiwa kama naibu waziri anaendelea kulisongesha gurudumu hilo, lakini akiwa ametoka kwenye upande wa mziki. Wasanii tunaona wanatutambulisha vizuri sana Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania tunaona tuzo kibao ambazo zimeletwa na wasanii wetu. Congratulations sana kwa Mama Samia na uongozi mzima wa Tanzania. Lakini leo mimi sitaki nizungumzie sana mambo ya sanaa, nataka nizungumzie mambo ya mahusiano, kwa sababu hapa katikati tulikuwa tunapiga back to back za kazi mbalimbali ambazo wasanii wameweza kutuonyesha, na pia tumeona kwenye upande wa michezo mpira umeweza kufika katika lengo zuri zaidi. Lakini leo nataka tuzungumzie mahusiano. Tunafahamu miaka mingi kidogo ambayo imepita, msanii Diamond Platnumz alikuwa na mwanamke tajiri kwenye upande wa East Africa. Tukizungumza mwanamke tajiri, tunazungumza ni mwanamke ambaye amejipata, Zari the Boss Lady, ambaye anatokea pale nchini Uganda na ni mwekezaji huyo mkubwa sana pale South Africa. Na tunafahamu Zari amewekeza sana kwenye upande wa elimu. Inasemekana kwamba ana vyuo kadhaa pale South Africa, lakini pia Nigeria. Sasa hivi kuna chuo ambacho soon kinaenda kufunguliwa. Uganda pia ana chuo. Kwa hiyo tukizungumzia kwa mtu mpambanaji, pia Zari tunaweza tukamweka kwenye upande huo wa upambanaji. Pia Zari amejiinvest sana kwenye upande wa usafiri. Tunafahamu Zari ana ndege zake, at least tunaziona zinafanya kazi pale Uganda, na pia tunajua kabisa Zari ana shule ambazo Uganda pale zinafanya vizuri kwenye upande wa performance, kwenye upande wa secondary. Lakini pale South Africa Zari ana apartment ambazo mwaka jana nadhani zilitolewa takwimu zisizopungua 8. Kwa hiyo tunaona kabisa ni mwanamke mpambanaji, na pia aliweza kusababisha hata Diamond kuweza kufikia level kubwa zaidi kipindi yuko naye. Kwa hiyo huyu ni mwanamke ambaye Diamond Platnumz aliweza kupata naye watoto wawili ambao sasa hivi tunaona kwenye mitandao ya kijamii hao watoto pia wamekuwa sana na wanafanya pia vitu mbalimbali ambavyo vya kugenerate watoto wenzao waweze kupenda maisha ambao wao pia wanaishi. Kwa hiyo mimi napenda sana nizungumzie mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari kwa sababu ni mahusiano ambayo yanajenga taswira kubwa sana kwa wasanii na watu wenye kufahamu nini ambacho Diamond anakifanya. Diamond aliishi na Zari kwa takriban miaka 4. Diamond alikuwa na Zari takriban miaka 4 na walifanikiwa kwenye huo muda kupata watoto wawili, mmoja wa kike ambao tunafahamu huyo ndo mtoto ambaye kwa jicho kubwa kabisa Diamond inasemekana kwamba ndo mtoto ambaye anampenda sana, Tiffah huyo anampenda sana kuliko watoto wote. Sasa sijui kwa sababu ni mtoto wa kike, lakini Diamond aliweza kufanikiwa pia kumpata Nillan, lakini pia Diamond ana Abdul Jayala, na tunafahamu kuna mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye kiachana Nasibu, lakini kuna mtoto wa Hamisa Mobetto kulikuwa na tuhuma ambazo zikiendelea hapa kwamba si mtoto wa Diamond, na DNA zilichekiwa kwamba si mtoto halali wa Diamond Platnumz. Lakini mimi narudi hapa kwenye mahusiano ya Diamond na Zari. Diamond aliweza kuvuka mipaka sana kipindi yuko na Zari, na Zari alimsaidia kwa namna moja au nyingine Diamond kuweza kufikia Malengo yake kwenye kazi zake za mziki. Tunaona hata kwenye upande wa mali nyingi ambazo Diamond amezipata ni kipindi ambacho yuko na Zari. Alipata connection kubwa sana za collab kubwa kipindi yuko na Zari, na pia Diamond aliweza kuvuka mipaka zaidi kufanya collab na kina Neo. Tunajua kabisa pale alivyokuwa ameenda Marekani alifanya collab nyingi sana kipindi yuko na Q-Boy Msafi. Lakini hayo yote ni matunda ambayo Zari the Boss Lady aliyafanya kwa Diamond Platnumz, na tuliona kabisa kipindi kile Diamond alikuwa yuko very very serious kwenye upande wa kuinvest kwenye kazi zake za muziki. So hayo yalikuwa ni mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari Boss Lady, lakini hata kwenye kuachana kwao hawakuachana kwenye ubaya, kwa sababu tunaona mara nyingi sana Diamond alikuwa akienda South Africa wanakutana na Zari, na pia watoto wanakuwa wana join pamoja kwenye kuangalia jinsi gani ya kuwalea na vitu kama hizo. Lakini kubwa ambalo limewashtusha watu wengi ni siku ya jana ambayo ilikuwa ni birthday ya Zuchu, na kubwa zaidi ambalo lilikuwa limewashangaza watu wengi ni kuhusiana na kile ambacho watu walikuwa waamini kabisa kwamba Zari anaweza akawa na mapenzi ya dhati na Zari anaweza akawa na mapenzi ya dhati na Zuchu. Kwa hiyo siku ya jana Zuchu alifanywa birthday na Diamond Platnumz, lakini birthday hiyo ilikuwa ni birthday fulani vya amazing sana, kwa sababu sehemu ambazo Diamond alimpeleka kwenye kufurahia siku yake ya kuzaliwa, lakini na zile movement ambazo kwenye kushare dinner na vitu vinginevyo. Lakini kubwa zaidi ni usiku ambao walimtembelea Zari pale nyumbani kwake. Tuliona love ilikuwa kubwa sana. Zari alimuonyesha love Zuchu, na kama tunavyoona kwenye baadhi ya clip hapo ambazo Diamond Platnumz akiwa yuko na Zuchu, lakini Zari akiwa na mpenzi wake ambao sasa hivi wako pamoja wanaishi pale South Africa. Lakini kubwa zaidi ambalo liliwashangaza watu wengi sana ni ile love ambayo Diamond alionyesha kwa Zari kwamba hana tatizo naye. Sasa kulikuwa na mambo mengi sana, huenda Zari anamchukia Zuchu, lakini tunaona hapo Zuchu wakishare glasi, wakishare vinywaji pamoja na dada yetu wa faida kabisa Zari. Lakini tunafahamu hapa ni kwa Zari. Sasa kama mtu ana shida na Diamond, sidhani hata kama angeweza kuruhusu Diamond aweze kuja na Zuchu hapa. Kwa hiyo hii ni moment ambayo imebaki kwenye vichwa vya watu wengi sana, na watu wengi walikuwa wanajiuliza hili, kwa nini Diamond anafanya hivi? Lakini mimi nafahamu kwenye utafutaji au kwenye kazi huwezi kutengeneza uadui kwenye watu ambao walikuwa wamekutengenezea njia. Kwa hiyo Diamond anakumbuka fadhila ambazo dada yetu Zari aliweza kuzionyesha kwake kipindi wako kwenye mahusiano, na pia tunafahamu hawa ni wazazi ambao wameshapata watoto wawili, kwa hiyo hawana kitu kingine chochote kile cha kuwatenganisha. Kwa hiyo Diamond ameamua kushow love na familia yake, lakini pia kumpeleka Zuchu pale kwa Zari kuweza kufurahia siku yake ya kuzaliwa. Lakini moment imekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na tukio hili. Tunaona kina Jumalokole wamepost kwenye mitandao yao kwamba wambea sasa hivi hawalali kutokana na tukio ambalo linaendelea. Lakini kubwa zaidi ni kumtakia tu maisha mazuri Zuchu kwa umri wake ambao ameuongeza, lakini kubwa zaidi kumshukuru zaidi Zari kwa mapenzi ambayo alionyesha kwa Zuchu, kwa sababu kwa maisha ya kibongobongo tunavyojuana sisi wenyewe hapa Bongo tushanuniana sana, ushafungiana mageti na vitu vingine, lakini Zari ameonyesha kwamba amefurahi na amependa kile ambacho Diamond amekifanya kwa mtu wake. Kwa hiyo shukrani za dhati sana ziende kwa Zari, shukrani za dhati ziende kwa Diamond Platnumz na uongozi mzima management ya Wasafi kwa kile ambacho tunaona wanaendelea kukidumisha kwa Diamond Platnumz. Na mimi ni labda la kumalizia zaidi, kuenda kama una comment yoyote ile kwenye hili ambalo linaendelea, basi unaweza ukadondosha comment yako na kuniambia chochote kile kuhusiana na kile ambacho Diamond amekifanya pale South Africa. Na tunajua soon tu tuna Wasafi Festival ambayo Diamond Platnumz anaenda kufunga kwenye mkoa wa Dodoma and then wanamalizia Dar es Salaam. Kwa hiyo kama una comment yoyote ile kwenye hichi ambacho Diamond Platnumz amekifanya, basi unaweza ukadondosha comment yako hapo, mimi nitapita nayo. Lakini kama nikiwakumbusha zaidi, tuko kwenye msimu wa holiday, tunaelekea kwenye msimu wa sikukuu. Kwa hiyo kama unahitaji kutangaza nasi, huu ndo muda mwafaka kabisa wa kutangaza nasi kupitia page zetu mbalimbali zile. Unaweza ukapita pale DM, ukan-DM pale na ukapiga story na mimi and then mimi nikaangalia jinsi gani ya kufanya kazi na wewe. So kama huja subscribe, huu ndo muda sahihi kabisa wa kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea ndani ya Fresh TV Tanzania. Pia unaweza ukapiga story na mimi kwenye Instagram pale Kwa chochote kile cha kushare idea kwamba Maka kuna kitu fulani, kuna kitu fulani inabidi uongeze, mimi nitarudi na comment yako na and then nitaongeza kile ambacho wewe unakihitaji. Ulikuwa nami mtangazaji wako wananiita Zedan Diro Master aka Tanchable Future Dream Masters Clever Maka Famu wa fundi teacher mtu mbaya ndo anapenda kuniita hivyo. Ukiniita pia siwezi kukataa kwa sababu ndo jina linalonipatia ugali hapa mjini. Shop.